Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana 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 kwa uwepo wa wanawake wote hawa, na tunaipongeza sana Idara ya Taifa ya Wanawake ikiongozwa na mkurugenzi Askofu Mkuu Flora Kaguo, ambaye pia ni askofu mkuu wa makanisa Life ya Life in Jesus Christ, ambaye kwa weledi mkubwa amefanya kazi ya kuandaa mkutano huu akishirikiana na wenyeviti wa CPCT wa mkoa wa Dar es Salaam, baba yetu Mwasota, na pia mwenyekiti wa CPCT wa mkoa wa Pwani. Mimi nawapongeza, wamefanya kazi nzuri sana. Lakini pia tunashukuru kwa Mheshimiwa Jenista Mhagama, waziri wa nchi katika ofisi ya waziri mkuu anayeshughulikia sera, bunge na uratibu, kwa uwepo wake na hotuba yake ambayo imeamsha hali ya wanawake katika kulijenga taifa letu na kuwa walinzi na jeshi la umadhubuti wa taifa letu kwa njia ya maombi. Na tunakushukuru pia kwa walimu wote ambao dada yetu Ana Fernandez anafundisha vizuri sana, lakini pia Askofu Flora naye anafundisha vizuri sana, na tunashukuru sana kwa walimu wote ambao wamekuwepo hapa. Na jukumu kubwa la kongamano au idara ya wanawake ni kuwaunganisha wanawake wote ili kwa njia ya ushirika kama wanawake, kwa njia ya kujengana kupitia neno la Mungu kama wanawake, lakini pia kuwaunganisha wanawake wote kwa njia ya utumishi, kwamba mwanamke anao wajibu wa kutimiza utume wa Mungu na kumtumikia Mungu. Lakini pia jukumu kubwa la wanawake la jumuiya hii ni kuwaunganisha wanawake kwa njia ya uinjilisti, yaani wafanye kazi ya kutafuta na kuokoa waliopotea. Na idara hii ya wanawake ya CPCT iko pia kuwezesha kila dhehebu mwanachama wa CPCT kuwa na idara ya wanawake, kuwa na idara ya wanawake yenye ufanisi na madhubuti, ili kuweza kuruhusu huduma ya wanawake kuweza kuchanua katika kila dhehebu mwanachama wa CPCT. Kuna pia idara hii ya wanawake wa CPCT ipo ili kuwaunganisha wanawake wa Tanzania wa CPCT, yani umoja wa madhehebu ya Kipentekoste hapa Tanzania, na wanawake wa Afrika Mashariki, wa bara la Afrika na dunia nzima kwa ujumla, na dunia nzima kwa ujumla. Kwa hiyo hili ndio jukumu kubwa, lakini pia kuwawezesha wanawake katika majukumu ya taaluma maalum za ulezi wa familia, biashara, uchumi na kadhalika. Kwa hiyo haya ndiyo mambo makubwa ambayo idara hii ya wanawake ya CPCT ipo ili kufanya.
Amina baba. Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Amina.